Tena ndani yangu kuona ufito wa ulozi hakuna tena ndani yangu, kuona kushindwa hakuna tena ndani yangu, kwa damu yako imekuwa kubwa hiyo. La kwanza sana, la kwanza sana, napenda kuanza na trekta, nataki kuanza na jembe la mkono, ingawa neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu unaanza kama chembe ya nini? Ya haradali. Kwa hiyo sio kanuni ya Mungu ya kutaka kuanzia hewani. Hata huyu binti ambaye anataka lazima aolewe na mwenye maktuu, hajui kwamba maktuu atainunua yeye. Sijui siku hizi ni gari gani natamba wanaozungumza. Zamani ilikuwa ni maktuu. Ama hatari. Shika neno na neno, lakini nawasihi sana mkubali kuanza na chembe ya nini? Sasa hiyo ndio kanuni ya Mungu. Jamani, sawa. Chembe ya nini? Haradali. Ndio kanuni ya Mungu. Ndani ya muda mfupi Mungu anakubadilisha ghafla. Ukianza na kioski, kesho itakuwa duka, kesho kutwa itakuwa mini supermarket, mtondogoo itakuwa full supermarket. Ndio utaratibu wa Mungu. Hata mtoto anayezaliwa anasimama saa hiyo hiyo, ni wanyoka tu ndiye akizaliwa hana habari na baba yake. Saa hiyo hiyo anaanza kutafuta mtu wa kudunga kisigino. Saa hiyo hiyo mtoto wa nyoka. Mmeelewa jamani? Wanyoka akishazaliwa tu saa hiyo hiyo anaanza kufanya hivi, atafuta mdunge nani. Lakini kwa wengine lazima atambae, hata kukaa hakai saa hiyo hiyo. Analala flat kwanza, ndio anaanza kukaa, anaanza kutambaa, alafu anasimama, baadaye anaanza kutembea. Lazima tukubali kwamba ni principle ya nani? Ya Mungu. Sasa kile kitendo cha kusema naanza na trekta, mimi nilikwenda kushika jembe la mkono makusudi ili mjue lazima tuanze na chembe ya nini? Ya haradali. Ila sisemi nimefundishwa umaskini, hapana, kwa sababu Mungu lazima akubadilishe. Mungu lazima akupeleke juu. Hata ukianza na karanga ya 5,000, kesho kutwa Mungu ameshakupeleka juu. Hiyo lazima tuikubali. Tena unabadilishwa haraka kabisa, unakuzwa haraka. Huo ndio moyo tunaotakiwa kuwa nao. Sawa jamani? Sema MUNGU BABA, nakubali kufuatana na moyo wa Mungu ambao ni kuangalia neno ili kulitimiza. Leo nimepokea moyo wa uzalishaji kiungu, nalibariki jina lako kwa kuwa sasa hivi mambo yamebadilika. Akili iliyoondoka nayo ni tofauti, moyo ulioondoka nao ni tofauti. Shukrani haitaondoka tena kinywani mwangu, maana nimetambua ya kwamba bila kushukuru lazima itaibiwa. Kuanzia sasa nimekubali ya kwamba MUNGU BABA uko juu ya nchi, siwezi kuomba kama kipindi kile ulipokuwa juu. Sasa hivi nikushukuru kwa kuwa kilichokuleta ni mimi nipokee mambo mazuri, nipokee furaha ya milele, nisiugue tena, nisidaiwe tena, nisibezwe tena, nisishtakiwe tena, nisionewe tena, nisikanyagwe tena. Kazi yangu ni kukushukuru wewe, maana hayo tayari nimepokea kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Jamani, kutoka nyumba moja kwenda nyingine hakuna gharama, Maana tulitoka kwenye nyumba ya maombi tukaja kwenye nyumba ya pawa, sasa tumeingia kwenye nyumba ya kushukuru. Gharama ipo. Gharama ipo, na gharama yenyewe ni kukubali kukaa na kujifunza. Unakaa kabisa, unaanza kushukuru, unashtukia unataka kupiga pawa, unasema nashukuru. Sawa? Ukitoka hapa ukiingia ofisini upate hata robo saa ya kufanya nini? Mazoezi. Maana muda umeshaenda.
Kesho utaupata. Ufanye nini? Mazoezi. Wewe kwa nini umekonda? Wewe. Kila siku uko ibadani lakini umekonda. Shida ni kwenye moyo kuna nini? Huyu hapa nyuma yako. Unanijibu kielimu. Nataka nione kesho kutwa umeelewa. Haya, tunasimamisha moyo wa uzalishaji kiungu kwa damu. Mmeelewa lakini leo kwamba mambo unayatengeneza wewe mwenyewe. Sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo tunakushukuru kwa ajili ya maji haya tunayabadilisha kuwa damu yako. Ubarikiwe, tukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya neno ambalo umesema nasi asubuhi ya leo. Tuko tayari kubadilika. Ibada hii tunaisimamisha kwa damu ya shukrani, tunaisimamisha kwenye jua na mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kuwa chochote ambacho kiliwahi kuibiwa kwa habari ya uzalishaji kupitia umoyo wa shukrani, kiini chake, pumzi yake na uhai wake kuwa ndani yake, lazima nipokee moyo wa kuzalisha kiungo. Kuanzia sasa siibiwi tena, sipotei tena, sidumbukii kwenye shimo tena, maana moyo wako Mungu wa kushukuru haudumbukii mahali popote, haupotezwi na jambo lolote. Ibada hii tunaipeleka kwenye jua na mwezi, nyota, bahari, mito na maziwa. Ibada hii ya shukrani. Sikilizeni niwaambieni, jua lilikuwa linatawaliwa na mzungu. Mzungu anazalisha ndege, meli, magari kwa kutumia nguvu ya nini? Ya jua. Mashariki ya Kati na Mashariki ya Mbali wanazalisha vitu kwa kutumia nguvu ya nini? Ya mwezi. Afrika walitakiwa wazalishe kwa kutumia nguvu ya nyota, lakini nazo walifanyaje? Waliibiwa. Kwa hiyo Mwanzo 1:14 mpaka 19, huku ilikotakiwa ikae haipo, ilikuwa Ulaya, ilikuwa Asia. Kwa hiyo sisi huku tunatakiwa sasa, ili tupokee hayo, tupokee moyo wa nini? Wa shukrani, ambao ndio moyo wa Mungu. Kuna aliyenisikia? Kwa sababu pale Mungu alisema tutawale kila kitu, lakini badala yake kila kitu kikatutawala sisi. Ndio maana Mungu aliondoa nafsi ya uumbaji, kwa sababu hiyo nafsi ya uumbaji ilikutawala wewe badala ya wewe kuitawala. Sasa huko ndani kwenye uumbaji ndio kuna jua alilokuwa anatawala nani? Mzungu. Kuna mwezi aliokuwa anatawala Muhindi, Mwarabu na sijui nani, Japan na Korea na Vietnam. Na Mwafrika sijui nini sasa. Yeye sasa anajivunia Mungu. Sasa kama unataka kujivunia Mungu, kubali moyo wa nini? Wa shukrani. Kama unataka kujivunia Mungu. Nimekwambia shukrani haipigwi pawa. Shukrani haipigwi pawa. Maana huyo ni MUNGU BABA. Hii nitarudia, tarudia, tarudia mpaka mtaelewa. Shukrani ugui, uchoki, uchakai. Huwezi kuwa scraper kama umejaa moyo wa nini? Wa shukrani. Haiwezi. Kwa hiyo ninawasihi sana sasa, badala ya kutawaliwa na uumbaji, nyie ndio mfanye tawala. Kwa kuwa umejaa moyo wa nini? Sema MUNGU BABA, asubuhi ya leo ibada hii ya shukrani tunaipeleka kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ikweta, Capricorn, Cancer, longitudinal, latitudinal, hata kwenye nukta, sekunde, dakika, masaa, tunajaza ibada hii ya shukrani. Moyo wa uzalishaji asubuhi ya leo tumeupokea, kwa kuwa sasa tumepokea moyo wa MUNGU BABA ndani yetu. Kuanzia sasa hivi nimekubali kuishi kama Mungu anavyoishi. Na nibariki jina lako, kwa kuwa wale ambao walikuwa wananitawala ndani ya moyo wamefukuzwa na shukrani. Wale ambao walikuwa wamerithi moyo wangu wamefukuzwa na shukrani ambayo sasa hivi imejaa ndani yao. Na nibariki jina lako kwa ajili ya taifa la Tanzania ambalo
Nina moyo mmoja wa shukurani mimi, nina moyo mmoja, nina moyo mmoja, nina moyo mmoja wa shukurani.
Shika neno. Naomba mwambie Mungu asante. Sasa mnakumbuka nimeandikia kitabu cha mito ya utajiri, lakini kwa sababu moyo huko ndani kulikuwa na nini? Na vita. Utajiri? Au kuja kwa sababu kiini ilikuwa nini? Vita. Sio shukrani. Yaani ukisoma huko ndani unakuta haya yote. Lakini kwa kwenye kiini ilikuwa mapigano. Kwa hiyo naomba mkubali mambo yatokee sasa.